Yeah, she.
Ngoma ambayo ulimshirikisha Harmonize na Koffi Olomide, alafu pia kule Kenya hatujawahi kusikia ngoma hivi karibuni. Unapanga nini kwa mashabiki wa Kenya?
Wimbo ni HBaba, Harmonize na Awilo Longomba.
Na Awilo Longomba, sio Koffi Olomide, samahani.
Yes, Koffi alifanya na Diamond.
Yeah.
Ya Awilo Longomba ni zaidi ya Koffi. Yes, yani
Kwa hivyo inamaanisha levels za
level ya Awilo ni level ingine. Wewe ukitaka kulijua hilo, hata ukiwa Kenya level ya Awilo ni nyingine kabisa.
Yeah.
Ushaelewa? Na kipindi ambacho tupo, yani kipindi sisi wadogo, Koffi alifanya vizuri sana, lakini alifanya vizuri kwa rika lake la watu wazima. Awilo alikuja kufanya vizuri kwa rika la vijana, ambao vijana sasa hivi ndio wazee sasa, ambao ndio umri umeenda kidogo, ndio mashabiki wa Awilo. Kwa hiyo Awilo ni mtu mmoja hatari sana kwenye hii sanaa.
Kwa hivyo HBaba kwanza. Kwa hivyo sasa unasema kuwa Diamond kufanya ngoma na Koffi Olomide ambaye yuko chini ya Awilo Longomba yamaanisha kuwa Harmonize ako level ya Awilo Longomba kwenda juu.
Harmonize, unajua mziki una wakati, sanaa ina wakati na muda wake. Kuna muda ukifika sio muda wako wala sio wakati wako, inabidi ukubali. Huu ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi, na ni muda wa Awilo kwa sababu Awilo ni king wa Afrika, yule ni mkubwa wa Afrika. Ukitaka kujua hilo, ingia kwenye peji yake utaona kama kina Davido wanaomba kupiga picha na Awilo. HBaba na Wizkid anaomba kupiga picha na Awilo. HBaba na Ushaelewa?
Yeah.
Kuna mtu ambaye aliteka Afrika alafu akatulia kimya, karudi.
Karudi, alafu kila mtu ana hamu.
Kila mtu ana hamu sasa ya yes. Ndio maana Attitude Kenya huwezi kumwambia mtu yoyote, hakuna wimbo unafanya vizuri Kenya kama Attitude. Sasa nini kinajificha? Si ukweli uko wazi? Ukipita kwenye matatu ni Attitude, ukikata kona ni Attitude, kwenye vibanda Attitude, nyumba yote Attitude. Sasa unataka nini?
Kweli kweli.
Sasa kubali kwamba nimezidiwa, na muda wako nao ukitoa kitu kizuri watu watasikiliza tena, ndio muda wako. Lakini huu ni muda wa Harmonize, HBaba na Awilo Longomba. Attitude ndio habari ya mjini. Sasa kuna nini kingine? Kwa hiyo kubali, kataa kwamba kuna muda wako ukiisha umeisha. Inabidi ujipange upya kwa sababu ya kuja tena upya.
Right?
Yes.
Sasa H, kuna hii BET Awards nominations tumemwona kwamba Diamond amekuwa nominated. Alafu Rayvanny ashawahi shinda tuzo la BET. Msanii wenu sasa kuna venye nimeona mambo hapo inapita pita. Rayvanny anasema ya kwamba hatoshi.
Anasema hatoshi vipi sasa?
Harmonize hatoshi kwa nini kukuwa nominated for BET.
No. Rayvanny sio level ya Harmonize.
Ha?
Rayvanny ni level ya Ibraah. Kila kitu kina wakati wake.
Rayvanny ni level ya Ibraah.
Ibraah tena, Ibraah kashamzidi mbali. Ushaelewa? Juzi katoa wimbo mpaka sasa hivi hajafikisha milioni. Ndiye ajijue bado mtoto mdogo sana kwenye mziki. Huo ndio kweli ni hivi. Wao bila kufanya wimbo na Nasibu, yani wao bila kufanya wimbo na Nasibu, huwa hufanyi vizuri wimbo.
Okay. So huwa tu kazi yao tu ni kusafiria nyota ya
Wakitoa wao peke, wanasafiria nyota ya Nasibu. Wao hawana nyota. Yani wasanii wote walioko chini ya WCB kwa sasa hivi hawana nyota. Yani wanatembelea nyota ya Nasibu tu. Nasibu akimwambia pale mmoja mmoja rudi nyumbani, katoke tena, hakuna anayetoka hata mmoja.
Wow.
Nasibu kuwa kwenye BET hajaanza kuingia leo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Formula BET hawafuatilii mziki wa East Africa. Wanatakiwa wafuatilie mziki wa East Africa kwanza.
Kwanza kabla ya sasa nomination.
Kabla ya yote, yani kabla ya yote wawe wanatembea. Wasikae huko waliko sababu wanaongopeana. Kuna mtu anatuma tu taarifa za kuongopeana. Je, wamekuja kufuatilia wajue kwamba ni nani anafanya vizuri kwa kipindi hiki?
Alright.
Kwa sababu album bora ya East Africa, album bora ya East Africa ni Afro Pop, ni Afro East.
Afro East.
Ya Harmonize ni album bora mpaka sasa hivi, hakuna msanii katoa album bora zaidi ya album ya Harmonize. Ukweli ulionyooka, ukisikiza album ya Afro East, wimbo kwanza mpaka wa mwisho unaenjoy. Kuna watu unasikiza nyimbo tatu mwisho, zingine mbovu zote. Sasa wao wana taarifa hiyo, simaanishi kwamba wao
Si ndio, lakini kwa streams, si ndio, lakini kwa streams tunaonyesha kuwa kuna watu wengine wana streams kuwashinda.
yani haujaelewa hizi tuzo. Ndio maana hata kuna Wamarekani wenyewe wanajitoa.
Aha.
Tuzo ni mchongo, tuzo ni mchongo, yani wasije wakajihangaisha kuumiza watu.
Kwa hivyo tuzo inanunuliwa.
Tuzo ni mchongo, ushanisoma?
Ah. Yeah.
Tuzo ni mchongo, tuzo ni mchongo. Ndio maana hawahangaiki kufuatilia. Kama wewe hauko karibu na sisi, hatuna faida na wewe, unahitaji kufata sheria na haki bini haki, hawawezi kukuweka.
Okay.
Umenisoma? Kama unakumbuka kuna kipindi nahisi ni Otile au ni nani sasa leo kulalamika.
Yeah, ni Otile Brown. Otile Brown sababu.
Kwa nini analalamika? Wewe unafikiri kwa nini sasa analalamika? Hawafuatilii. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa muwape taarifa kwamba tembeeni mjue. Wao wamekaririshwa. Hebu nikuulize, kila mwaka mataka tu huyo msanii tu anashiriki, huyo huyo tu msanii. Hawajui hata nani katoka, hawajui kuna nini, kuna challenge gani kwenye game, kuna watu gani wamekuja, hawajui. Umesoma anachokizungumza? Wanatakiwa watembee, sio wakae. Alafu hiyo habari ya michongo wachane nayo, ishapitwa na wakati, haisaidii kitu. Kwa yeye kuwa pale kwenye category, mimi nampongeza kwa juhudi zake binafsi alizofanya, anajua ikapitia njia gani, atajijua yeye. Ila tunataka tu niseme hivi, msanii bora sasa hivi East Africa ni Harmonize. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Hata tuanze kupita nyumba hadi nyumba.
Na amemshinda babake.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hata mimi nilikuwa baba, ndio HBaba. Nishatoa wimbo wa taifa Mpenzi Bubu, nishatoa manyimbo kibao. Kuna muda ulifika tunabidi tu tulie. Yes. Kuna muda unafika, muda wako unaisha, wanaibuka wengine, unatakiwa kubali. Huu ni wakati wa Harmonize. Kabisa.
Chibu akubali.
Yeye anatakiwa akubali tu kwamba huu ni wakati wa Harmonize. Basi. Na kwa vigezo ambavyo viko wazi. Hata sasa hivi ushike hii mic uanze kutembea nyumba hadi nyumba. Sema tu msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, utaambiwa Harmonize. Nenda Kenya, nenda Uganda, achana Tanzania ili ujifunze hivi. Nenda Sudani kule, nenda wapi, utaambiwa tu Harmonize. Ni kwa sababu ya nini? Kafanya kazi kubwa. Ukifanya kazi kubwa zinaonekana. Huyo alifanya kazi kubwa kipindi cha nyuma, sio sasa hivi. Lazima muwe mnaelewa point HBaba. Sio mtu aliyefanya kazi nyuma kubwa anaendelea kufanya, yani anaendelea eti yeye, hapana.
Eh, ndio anaendelea kupewa hiyo tuzo. Yeye king bado.
Ndio maana mimi nimekutoa mfano Mpenzi Bubu nilitoa mimi, nilishavunja marekodi manini manini. Hizo ni zamani, sasa muda ulishaenda. Sasa hivi natakiwa nije upya, ndio maana umeona attitude ni HBaba mpya. Ushaelewa? Kwa hiyo sio eti baada ya Bubu sasa nije tena mimi zamani nilikaga rekodi kubwa natakiwa hapo, hayo ishapitwa. Kwa hiyo mtu unatakiwa ukubali kwamba dhama zangu mimi sasa hivi nahitaji kupumzika. Huu ni muda wa kijana, ni muda wa Harmonize. Kiukweli kabisa.
Atambe.
Kiukweli kabisa, hata kama atamzuia dogo, ndio muda wake, ataenda tu kwa uwezo wa Allah. Dogo atatoboa kwa sababu ndio muda wake, Allah ndio kaamua, sio mtu mwingine, na Mungu ndiye anayepanga kila siku. Ni zamu ya nani, ni muda wa nani, kila kitu anapanga Allah pekee. Kwa hiyo binadamu hawezi kupangua hilo.
Ni muda wa Konde Boy ama Harmonize. HBaba, kwanza umesainiwa Konde Gang?
Mimi sio msanii wa Konde Gang, mimi ni HBaba. Mimi Konde Gang ni family, mimi pale ni home. Konde Gang haina team, Konde Gang ni family, inaitwa haina team.
Haina timu.
Ile ni Konde Gang family. Yaani ukiwa pale wewe ni mwanafamilia wa Konde Gang. Tunaishi kama familia wote. Hatuna team sisi. Timu ya huyu sijui nani sijui kama mtukane fulani, sisi hatuna. Sisi tunaishi kama family tu pale. Kwa hiyo sisi tunaishi kama familia, ndio tunavyoishi kila siku.
Alright.
Yeah.
Tukimalizia HBaba, ukilinganisha industry ya Kenya na ya Tanzania kwa mawazo yako wewe tu mwenyewe, ipi ndio iko na hype sana?
Unajua mziki una zamu. Una zamu ambao hawajui sasa, ndio hao sasa nakwambia, ambao wanakaaga Instagram kutokana na watu hawajui hata mziki wa Kenya unaendaje, hawajui mziki wa Uganda unaendaje, hawajui mziki wa Tanzania unaendaje. Huwa kuna chain, kuna round katikati. Huwa ni zamzamu.
Kwa hivyo ni zamu yenu.
Sasa hivi ni zamu ya Tanzania.
Kitambo ilikuwa ni zamu yetu.
Kuna muda ilikuwa ni zamu ya Uganda. Jamila analia yamemuacha hivyo wakaenda wengi wakafanya wakina Ragga Dee, wakina Bobi Wine, Bebe Cool, wakina nani Mad Ice, wakina Ziggy Dee, wakina Juliana, wakina nani, ilikuwa ni muda wao. Ikaja zamu ya Kenya, akitaka apakatwe oya eh. Aliyeimba ni aitwa ni marehemu Isa.
Yeah, Isa.
Yule alikuwa ni Mtanzania ambaye pia alikuwa anafanya muziki Kenya, lakini Mungu amweke mahali pema kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa mpambanaji, lakini sanaa ya Kenya iliinuka zaidi sababu Wakenya walisimama wote, wakina Nameless, wakina Wyre, wakina Jua Cali, umeona, yani wakina Nonini, yani ile crew yote ilisimama, wakina Prezzo, Khaligraph, sijui huyu ambaye kaja sasa hivi DNA hatari, lakini Khaligraph tena kaja sasa hivi ni wa moto.
Kali. Ukalipa sawa. DNA wala
Khaligraph ni hatari sana kwenye hip hop. Nataka nikwambie tu wana hip hop wanatakiwa kuwa makini, wasiokijua mimi nawaambia Khaligraph ni hatari.
Na alishinda tuzo.
Mimi nakwambia ashinde tuzo ashinde tuzo ni mashabiki. Mimi ndo nimesema Khaligraph ni hatari, ni moto.
Okay.
Kwa hiyo Prezzo ni mtu ambaye alichange game ya Kenya, uvaaji ni mkali sana, lakini umeona Prezzo kakubali anafanya game, lakini
Lakini yeye hakuna
wadogo zake wanapokuja anawaruhusu anaenda, ndio hivyo wanakuja wakina Khaligraph, wakina nani, wakina Otile, wakina nani, yani fresh and game ndio anatakiwa hivyo, sio wewe ung'ang'anie. Ndicho hatutaki sisi. Using'ang'anie, muda wako ukifika unatakiwa utulie, ufanye tu mziki kulinda heshima yako, sio vita. Mziki sio vita. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya Tanzania, ni zamu ya Tanzania,
Ni zamu yenu. Yeah, true, true.
ushaelewa? Kwa hiyo kama ni zamu yetu, tunatakiwa kuwa makini, sababu hiki ni kijiti tunapokezana, kitatoka kitenda Kenya, toka Kenya kitenda Uganda, Uganda ndio kitarudi tena ukoni zamzam.
Ama Uganda.
Kwa wakati huu watu watumie vizuri, ushaelewa? Na waheshimu pia wasanii wa zamani waliotangulia, kuwapa heshima zao, ushaelewa? Mimi siku zote sasa mimi nawaambia watu, ukimheshimu mtu na mtu atakuheshimu. Umeona mimi mbona nimekutajia wasanii wa Kenya na Uganda sababu nawajua. Kuna msanii hata hao wasanii hawajui, hawajui, alafu anakwambia yeye ni mwanamuziki mkubwa.
Na ukiomba uwataje hawawezi wataja. Eh.
Sasa wapi na wapi?
Wanakuja tu Sauti Sol basi.
Yes, ila Sauti Sol ni hatari, lakini wao wenyewe wanajua hii ni zamu ya Tanzania, wakubali wakatae.
Yeah, hatari sana. Boy kubwa.
Kuna mtu anataka kupigania kufika mahara, utafika tu. Yaani Allah pekee ndiye atakaye kufikisha wewe, usijilazimishe, utafika tu. Hata ukihitaji kuwa na gari la kifahari duniani kote, wengine hawana, Allah ndiye anajua lini atakupa hiyo gari. Usianze kulopoka uongo. Mimi mbona nipo na maisha yangu nimeridhika. Mimi kwetu maskini, natoka familia ya chini kabisa, lakini nimeridhika na maisha yangu, nimepambana. Ndio msanii pekee unapozungumzia, msanii pekee unapozungumzia Tanzania, msanii pekee aliyempa mama yake nyumba na kumsainisha mama yake nyumba. Sasa au unatupigia kelele, nani kampa mama yake nyumba na kamsainisha mama hii nyumba ni yako? Ni nani? Wanaongeaga mdomoni tu, nimejenga nyumbani.
Wapo wengi.
Wanaongea mdomoni, nimejenga nyumbani.
Eh.
Hakuna kauli nimempa mama yangu nyumba.
Oh, kwa hivyo umejenga kwenu.
Nimejenga nyumbani. Umejenga nyumbani, umejenga nyumba familia ambayo mama yako haimuhusu. Hizo mimi nishajenga sana. Nyumba ya mama yako kama zawadi katika malezi aliyopambana na wewe. Huna cha kumlipa mzazi. Cha kumlipa mzazi ni kumfanya aishi vizuri, yani awe na furaha. Mwanangu kweli nilizaa na mimi pia. Mwanangu kama amenipa hiki basi na hiki naye sasa na amenipa, sema mwanangu Allah akusimamie. Umempa tena kingine, mwanangu, mzazi ndio wa kwanza kuombea dua ambayo inafika kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unataka nani tena? Lakini huyo huyo ambaye watu wanamsema mbaya ndio mfano wa kuigwa. Sasa leo mimi nakuwa nawaamsha na wao pia wakumbuke kuwasaidia wazazi wao. Kuna mtu ana show off hapa Dar es Salaam, makwao huko utakimbia, hapaingiliki. Hapaingiliki, hapaingiliki. Lakini hapa natusumbua kelele za nini? Usionyeshe ufahari wako wa Dar es Salaam, sio kwenu.
Yeah.
Onyesha kwenu wapi? Onyesha kwenu wapi? Kwa hiyo muasili ache asili. Mimi napenda kabila langu, mimi ni Msukuma, home Mwanza, napapenda nyumbani Mwanza. Ndio maana mimi yani kila nikitaka kutua Nairobi natua dakika tu, sababu natoka Mwanza, napita Sirari, Sirari nimeingia boda, niko zangu pale. Hata sihangaiki.
Okay. Kenya kuna gumzo kuwa wasanii wa Tanzania ama wa Bongo huku wanafungiana. Ni ukweli uongo?
Kufungiana vipi?
Kufungiana yani nyota yako sijui wanaichukua, sijui wanaenda kwa waganga nini ndio usizidi kiwango chao. Ni ukweli?
Hata wasihangaike. Hiyo ni Afrika nzima. Hilo ni jambo la kawaida.
Si huku tu.
Sio Kenya wala Tanzania wala Uganda. Hilo ni jambo la Afrika nzima. Hilo swala ni jambo la kawaida. Hiyo ni tamaduni yetu sisi. Yaani hiyo ni mila na desturi na ndio tamaduni yetu ya Kiafrika.
Ya Kiafrika.
Hakuna mtu anapenda maendeleo yako wewe. Penye mafanikio siku zote vita lazima iwepo.
Yeah. Walisema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Kwa hiyo kubali, kataa. Muda wako wa pesa, kubali mimi natafuta pesa. Kukumbana na hivyo vitu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sio Tanzania tu, waambie ni Afrika nzima. Hilo swala lipo tu.
Okay.
Yaani hilo swala lipo tu. Hilo swala ndumba. Ndumba lipo ni Afrika nzima. Yaani hiyo ni mila na desturi, lakini wapo wanaoziamini sana hizo mpaka wamepitiza kwenye imani zao. Lakini nataka niwaambie tu, Allah pekee ndiye anaweza kukutoa wewe kwenye maisha yako na kukupa utajiri. Ni Allah pekee, sio mtu yeyote. Ukimwamini Allah,
Na kukukinga pia.
yeye ndio kila kitu, yeye ndio kinga yako, hamna kinga mwingine. Yeye ndio kinga yako. Vijana, hii ni dunia, mkumbuke kusali.
Oh, sasa.
Vijana wakumbuke kusali. Yaani unaposali wewe unafungua vitu vingi sana. Usimtafute mchawi. Amini kwamba Allah pekee ndiye anayejua maisha yako ya kesho na leo utakula nini. Kwa hiyo kama unaamini vitu vingine ni imani yako ambayo wewe imekusababisha uamini hivyo. Ila mimi nasali kwa uwezo wa Allah, naamini Allah pekee ndio mtu wa mwisho kwenye maisha yangu mimi na ndio wa kwanza kwenye maisha yangu mimi.
Alright.
Kwa hiyo sina mtu mwingine wa kumfananisha na Allah pekee. Kwa hiyo nimekwambia hivi, mimi nikiwa hivi na hereni zangu ni HBaba.
Yeah.
Nikitoa kofia nikikuonyesha hivi, huyu ndiye Hamisi.
Hamisi sasa ndio huyo hapa bila
Umemwona? Huyu ndiye Hamisi. Umeona? Kwa hiyo nikiweka hivi, lazima utasema yule muuni, yule huyo ndiye HBaba. Nikitoa kofia huyo ndio Hamisi. Yaani Hamisi ndio huyo hapa. Huyu HBaba, huyu Hamisi. Kwa hiyo ukikutana na mimi hata usijihangaishe. Niangalie umenikuta kwenye muda gani. Mimi kilia adhana, yes, mimi kilia adhana na bandua hivi naweka pembeni, natawadha, nikimaliza naenda zangu msikitini, nachukua pointi zangu narudi nyumbani.
Kwa hivyo nakujua.
Namrudishe HBaba sababu HBaba ndio yule ambaye wewe unamfuatilia. Hamisi ni mtoto wa mama Hamisi, sio mwanao. Usielewa?
Yeah.
Hamisi sio mwanao, Hamisi ni mtoto wa mama Hamisi. Kwa hiyo huyo ndo Hamisi unayemuona wewe. Kwa hiyo sina tatizo lolote na mtu.
Haya, ya mwisho, kuna hao wasanii ambao umewataja hapo Kenya, ni yupi ambaye ushafanya kazi naye ama una mpango wa kufanya kazi naye?
Mimi naamini sana vipaji vya Kenya kwa uwezo wa uimbaji, sanaa, mziki, upambanaji, yani watu wanavyopambana. Safi sana. Yani nilikuja wengi mimi nawakubali. Yani karibia wasanii wote, ila mara mwisho nilikuja ulikuwa ni uzinduzi wa King Kaka, alikuwa anamtambulisha mwanadada Femi.
Femi One?
Nilikuwa kwenye ile shughuli mimi, lakini huwezi kujua mimi nilikuwa na ni perform. Hata ukimwambia King Kaka tu atakwambia HBaba alikuwepo. Na nika perform fresh nini na nini na nikamaliza pale fresh. Na nikamaliza nikaenda kupiga show. Ilikuwa wapi? Nilikuwa na ndugu yetu William Tuva. Nikaenda naye tukafanya show moja hivi. Yes, yule ni brother, anamjua sana HBaba. Yaani wewe hata usihangaike na HBaba, ukimuuliza tu HBaba atakwambia yule ni mtu mpole, mtaratibu, si mkorofi, hagombanagi na mtu.
Nikimuuliza basi.
Ndio maana mimi hujawahi kuona mimi nimegombana na mtu, ila anasimamia kwenye ukweli. Na ukweli ndio watu wengi unawauma.
Okay.
Kwenye maisha siku zote wanahitaji watu waongo. Mimi ni mkweli, mtanisamee kwa ukweli wangu. Uongo mimi sitaki.
Uongo pita kushoto, ukweli pita kulia. Kwa hiyo mimi niko kulia. Usinichukie, nipende jinsi nilivyo kwa sababu ndiyo maisha yangu naishi hivyo. Kwa hiyo Kenya vipaji vyao mimi naamini sana na naamini wanavyopambana na yani mimi napenda ni yani the way jinsi wao sawa wana vita zao za chini kwa chini, lakini ambazo zinajenga, yani zina faida. Mimi napenda ni ile ya napenda vile sababu wanajituma. Sisi tunajituma zaidi, lakini katika kujituma kwetu ni wakati wetu.
Ni wakati
Kwa hiyo tutaonekana kama tunajituma zaidi, lakini ujue tu ni zamu yetu na kila kitu kina zamu.
lakini
Lakini mimi na appreciate sana kile kitu wanachofanya wasanii kutoka Kenya, ndugu zetu, majirani zetu Kenya na Mombasa, kina Nyota Ndogo, wasanii wengine, mimi na appreciate sana yani wale wote mimi nafuatilia. Mimi naweza nikasafiri hapa nikaenda Mombasa, nikakata sasa Likoni pale hata siku 3, alafu nikamaliza nikachomoka zangu nikaenda Malindi, Kilifi, nikatulia, nikamaliza nikakaa zangu Bamburi kule, sijui Bamburi sijui nini huku kule, nikazunguka nikakaa zangu yani natazama sanaa jinsi inavyokwenda. Mimi huwa sisafirishi, nasafiri mwenyewe. Ndio maana mimi nikikwambia sehemu naongea kwa sababu nilishakaa najua nini kinachoendelea. Na mimi napenda sana kujifunza kitu ambacho sikijui, kwa sababu mimi sijui na hakuna anayejua. Najifunza kila siku na mimi pia, kwa sababu sijui. Kuna vitu tunavijua na kuna vitu sivijui. Kwa hiyo najifunza kila siku, kwa hiyo natembelea wenzangu kujua nini kinachoendelea.
Asante sana, huyo ndo HBaba, H Baba mwenyewe. Mkongwe pia amekuwa kwenye industry for a pretty long time, yani amefanya kazi kitambo, bado yupo until sasa hivi.
Simu wale au zile stendi za mabasi pale River Road kule.
River Road. Ndio conman wewe.
Mimi ndio maana najua.